Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hivi unafahamu ya kwamba wewe ndio mtu pekee unayemiliki maisha yako kwa 100%? Hivi unajua ni kwamba wewe ndio mtu pekee ambaye una mamlaka ya kuweza kuamua chochote kwenye maisha yako na kikawa? Mara nyingi watu wanajaribu kupokea pengine taarifa au mawazo ya watu wengine na kuwafanya wajihisi kama hawana mamlaka juu ya miili yao, juu ya maisha yao na chochote kile. Hii ni Command Your Day. Ni Kalungu Psychomotive, karibu tena ndani ya kipindi hiki pendwa. Sasa leo nataka nizungumzie aina tatu za watu ambao unapaswa kuwaepuka kwenye maisha yako. Pengine bado upo nao au pengine kuna baadhi ya watu hawa tayari wamekwisha ondoka, au labda upo kwenye mchakato wa kufikiria kwamba wanapaswa uwape muda wa uangalizi wa ziada, au pengine uamue. Kuna watu wa aina tatu ambao unapaswa kuweza kuwaondoa kabisa kwenye maisha yako, kwa sababu lazima ujifunze kuwa na mipaka, lazima ujifunze kujisimamia, lazima ujifunze kujiongoza. Usimruhusu mtu aweze kukuendesha anavyotaka. Anakuendesha kihisia, anataka uhisi vile ambavyo wewe hautaki kuhisi. Hii ni changamoto sana. Kuna baadhi ya watu ambao wanaweza wakawa na kuamrisha ufanye vitu ambavyo haupendi kufanya. Unafanya kwa sababu tu unaogopa au unahofia. Hapana, maisha hayapaswi kuwa hivyo. Unahitaji kuwa na uhuru wako binafsi, unahitaji kuwa na maamuzi yako binafsi, na ukiwa mtu ambaye una mipaka itakusaidia kuweza kuyafurahia maisha yako na utaishi kwa amani sana. Sasa aina ya kwanza ya watu ambao unapaswa kuwaondoa kwenye maisha yako ni watu walalamikaji. Kuna aina ya watu ambao wao siku zote ni watu wa lawama. Unaweza kuwa unafanya kazi kwenye taasisi fulani ambayo pengine labda inafanya kazi vizuri tu, na wewe pengine ni kiongozi pale, au unaweza kuwa ni mfanyakazi wa kawaida, lakini changamoto, mtu ambaye amekupa nafasi ya kukuamini na kuweka katika nafasi hiyo unafanya kazi, yani kila siku au kila wakati au kila nyakati na kila muda ni mtu wa kukulaumu tu. Utajitahidi ufanye vizuri, we ujitoe, ubuni vitu, lakini atakulaumu tu. Sasa kuna aina ya watu ambao kiukweli ni ngumu sana kuweza kuwabadilisha. Hivyo ndivyo walivyo, na hiyo ndio aina yao ya haiba na tabia walizonazo. Kwa hiyo hata ufanye nini hawawezi kubadilika, kwa sababu hivyo ndivyo walivyo. Ukiligundua hili itakusaidia sana wewe kutokupoteza muda na watu wa aina hii, kwa sababu kama mtu pengine anakuwa hawezi kukupa muda wa kujielezea, yani upo kwenye mahusiano labda, au upo kwenye ndoa na mume wako au pengine upo kwenye mahusiano na mchumba wako, yani yeye kila wakati anakulalamikia na kukushutumu, hataki kukupa muda wa kujielezea. Yani ukitaka kuzungumza anakuzuia, ukitaka kusema anakuzuia. Sasa kwa nini ukae na mtu wa namna hii? Hakupi muda wa kuweza kujielezea, hataki wewe uweze kuziwasilisha hisia zako kwake. Yaani kila muda anataka uhisi vile ambavyo yeye anahisi. Sasa huu ni utumwa. Huu ni utumwa wa kiwango cha juu. Lazima uweze kujua mipaka yako. Kama kuna mtu ambaye kazi yake ni kulalamikia kila wakati, haupaswi kuwa naye karibu. Atakusababishia stress, lakini pia atakufanya wewe ukose amani au ujihisi pengine hauna umuhimu wowote. Na hii ni changamoto, hii ni shida. Lazima uweze kujua na kuelewa ya kwamba kuna vitu vingine havipaswi kuwa hivyo unavyodhani. Vinaweza vikabadilika na bado vikaleta maana, japokuwa kuna mambo mengine inabidi yalete maana kwa hivyo hivyo alivyo. Kwa hata wewe kama uko na mtu ambaye kazi yake kila kukicha ni kulalamika, lawama, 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 unajitahidi, unafagia, unaweka mazingira mazuri, lakini akirudi analaumu, ataona tu kosa. Yaani hawezi kuona jema katika chochote unachokifanya, lazima atafute dosari. Atakwambia sawa, umefanya hiki, lakini mbona hiki hujafanya? Mbona hiki kiko hivi? Mbona hiki kiko hivi? Hiki huwa kinafanywa hivi. Alafu mbona umefanya sawa? Mbona hukuniambia? Mbona umefanya hivi? Yaani ni mtu ambaye hapendi kupongeza, hata kusema bwana, nashukuru sana kwa hiki, hauwezi. Unaweza ukajitahidi pengine labda umsurprise na vizawadi, lakini akalalamika tu bado. Sasa nadhani kukaa na mtu wa namna hii kuna faida gani? Lazima uwe ni mtu ambaye unaelewa kwamba sasa imetosha, nimefanya vya kutosha. Kama ni kazi, nimemfanyia kazi ya kutosha. Kama ni wema, nimefanya wa kutosha. Ni kweli, tenda wema pasipo kuzimia moyo.
Utalipwa kwa wakati wako, lakini jifunze kuwa na kiasi, jifunze kuwa na mipaka, kwa sababu kuna muda wa kujipendekeza na kuna muda wa kujitukana. Ukijipendekeza sana kwa mtu na asionyeshe jitihada za kurudisha ule wema au kiwango cha kujali kwako, basi hauna sababu ya kuwepo hapo. Lazima uweze kusogea sehemu nyingine ambako thamani yako inaonekana. Thamani yako inaonekana kwa wewe kuweza kuwa katika eneo sahihi. Mfano mwepesi ni pale ambapo unapokuta kuna chupa ya 500 inauzwa pengine 10,000 katika vituo mbalimbali. Pengine vya hoteli, pengine airport, maeneo tofauti, kwa sababu wako sehemu fulani ambayo ina hadhi. Kwa hata wewe unaweza ukajiona pengine hauna hadhi kwa sababu haupo sehemu yenye hadhi. Unaweza kuwa pia katika sehemu yenye hadhi lakini hakuna amani, kwa hakuna maana. Lazima utafute amani yako ya moyo kwa namna sahihi ili mwisho wa siku wewe usijidhulumu, kwa sababu huko ni kujidhulumu. Yaani kujidhulumu maana yake ni kufanya vitu ambavyo unajua kabisa hivi vinakuumiza na vinakutesa, lakini unavifanya ili tu uonekane na wewe unafanya vitu. Impressing other people is not a good deed for you. Hao ni watu wa aina ya kwanza, walalamikaji, watenge, waondoe, itakusaidia sana. Aina ya pili ya watu ambao unapaswa kuondoa kwenye maisha yako ni watu waongo. Kuna watu ambao yani wao kila kukicha watakuletea habari na taarifa za watu wengine. Wewe ukae ujiulize, huyu mtu kama anakuletea taarifa na habari za watu wengine, maana yake hata taarifa zako wewe anao uwezo wa kwenda kuambia watu wengine. Kwa nini ukae na mtu ambaye anapenda sana kuzungumzia mambo ya watu na sio kuzungumzia mambo yake? Kwa nini msizungumzie namna ya kuboresha au kupunguza au kuwekeza au kujenga kitu kipi ambacho mlikuwa hamna? Kwa nini akwambie mambo ya watu? Yanamhusu nini mambo ya watu wakati mpo wawili ninyi wawili? Lazima ujifunze kuweza kujua mtu anapokudanganya, kwa sababu kuna muda mtu anapokuwa anakudanganya unaweza usijue. Sasa utajuaje mtu anapokuwa anakudanganya? Mtu anayedanganya mara nyingi anakuwa anajaribu sana kujitetea, yaani hataki yeye aonekane ni center of attention, kwamba mimi ndo nimeleta hili. Ataleta taarifa alafu ataiacha ili wewe uweze kuihukumu pale pale. Yaani hataki kuonekana kwamba mimi ndo najaribu kukazia kitu fulani. Alafu pia anaweza kuwa anakukazia macho kuonyesha kwamba pengine labda anachokisema ni cha ukweli na anamaanisha. Sasa mwisho wa siku ukiwa na mtu muongo anaweza kukuchonganisha na watu wengi, akatunga uongo mazingira fulani, alafu ukajikuta wewe unagombana na watu wengine kwa sababu yake. Umemsamehe mara ya kwanza amedanganya, mara ya pili amekudanganya umemsamehe, mara ya tatu nenda kasome Tito 3:10 inasema mtu mzushi ukimwonya mara ya kwanza na mara ya pili mara ya tatu asielewe, mkatae. Jamani, kuna vitu vingine inabidi tu ujue kwamba sio kila kitu ni cha kulazimisha. Wewe unakaa na mtu muongo anakudanganya na kudanganya na kudanganya, kashadanganya watu wengi, na wewe anajitahidi kujiweka katika mazingira umuone mkweli, lakini ni muongo. Sasa kama ushajua ni muongo unasubiri nini? Kuna watu wengine inabidi uwasamee, lakini uishi nao kwa tahadhari. Uwasamee lakini uishi nao wakiwa mbali. Kuna watu wengine unaweza kuwasaidia wakiwa mbali, sio lazima wawe karibu na wewe. Wakati mwingine msamaha wa kweli ni kumsamehe mtu na kutokumruhusu avuke mipaka yako tena. Wakati mwingine pia unaweza kumsamehe mtu na kumwacha aishi mbali, lakini unakuwa umemsamehe na unakuwa naye sawa. Sio lazima pengine labda kumsamehe basi umrudishe mtu kwenye maisha yako, hapana. Ni kuachilia mizigo tu nafsini mwako na kuamua kuwa wewe yule ambaye unayemtaka. Kwa lazima ujue watu waongo, na lazima ukijua kuna mtu muongo umempa nafasi ya mara ya kwanza kakudanganya, mara ya pili, mara ya tatu, mkatae. Kwa sababu mwisho wa siku ukiendelea kuwa naye karibu atakuja kukuponza, na mwisho wa siku wewe utakuwa na majuto. Majuto ya kitu ambacho ulikuwa unajua kwamba da, ila nilijua na niliona kabisa, yani niliona dalili hizi zinatokea, nilielewa kabisa kwamba ana kitu ananiandalia huyu, lakini sema ndio hivyo, sikujua. Lazima ujifunze kuisikia sauti ya Mungu wakati mwingine, na wakati mwingine pia utumie akili tu za kwako mwenyewe binafsi, maana Mungu amekupa akili ili tusimsumbue sumbue, ametupa akili ili tuzitumie. Sasa fikiria mara mbili mbili. Kuna baadhi ya matukio ni ya kuunganisha kwamba hivi ilivyokuwa hivi na hivi ilivyo sasa na vile itakavyokuwa itakuwa kweli vile. Mtu anakuambia wekeza hapa hela, tufanye kitu kama hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa wewe unaangalia kwa kawaida, atafanyeje? Mbona kama haiwezekani hivi? Shtuka. Shtuka. Kwa sababu wewe hauwezi kuamini kila neno unaloambiwa, lazima uchakate, utumie hekima kufanya maamuzi yako mwenyewe binafsi kwamba hiki kinachosemwa kweli kipo sahihi. Chunguza, sio kila kinachosemwa kipo kama kilivyo, na sio kila kinachoonekana kipo kama unavyokiona. Ni tofauti kabisa. Mambo hayapo hivyo unavyodhani, yako tofauti kabisa na vile unavyofikiria. Kwa hiyo lazima uweze kujua ya kwamba kuna baadhi ya mambo na kuna baadhi ya vitu wewe unahitaji kuweza kuviamua wewe mwenyewe.
Sio useme namwachia Mungu. Sasa utayaacha mambo mangapi kwa Mungu ayafanye? Ndio akili amekupa msaada. Yaani hiyo pia ni mojawapo ya nyenzo ambayo inabidi uitumie vizuri, kwamba sasa nahisi hiki hakipo sawa. Sasa na hili jambo anaona kama haliendi vizuri. Hapa nabadilisha, hapa naboresha, hapa natoa, hapa nang'oa. Kama kuna mtu mwongo anakudanganya na umemsamehe zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, mara tatu, jaribu kukaa naye chini ili umshauri tena, ili utakapomkataa asijisikie vibaya. Mtu wa tatu ambaye unapaswa kabisa kumuondoa kwenye maisha yako ni mtu mvivu. Wewe huwezi ukawa pengine unahangaika, unapambana, unafanya shughuli zako, unafanya hivi, alafu kuna mtu mmoja mvivu, yeye amekaa tu, huwa anasubiria wewe akutumie tu vile anavyotaka. Kwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima uweze kuwa na watu ambao wanajiwajibisha bila kujali udogo wa majukumu walionayo. Yaani wasiwepo tu wamekaa wamerelax. Yaani kama una marafiki, basi marafiki zako wewe ni watafutaji wanaopambana, wanaojifunza kila siku. Yaani kama uko kwenye mahusiano, basi mwenzio basi anajishughulisha, hata kama anauza vitu vya mia mia, karanga za hamsini hamsini, lazima awe tu anaifikirisha akili yake. Mtu mvivu hafai kabisa. Hafai kabisa, hafai, hafai, hafai. Kwa sababu atakuambukiza na wewe uvivu, alafu mwisho wa siku utashindwa kuwa productive. Ukiwa mtu mvivu, uvivu haulipi kodi. Uvivu hauvutii. Sasa kwa nini uwe mvivu? Kwa nini uwe na mtu mvivu? Yaani wewe ni mvivu? Uvivu sio sifa, uvivu ni ujinga. Usikubali kabisa kuwa na watu wavivu ambao watakaokuwa wanakurudisha nyuma na kukudanganya. Kama nilivyosema, ndio uongo wenyewe. Anakulagai lagai lagai, tutafanya, tutafanya, tutafanya. Bado siku nyingi sana. Siku ngapi zimebakia? Sita. Sita ni nyingi sana. Uvivu. Achana na watu wavivu ndugu yangu. Anza kusali. Sema, kwani tukifunga kuna kazi gani? Kwani mfungo ni nini? Mbona watu wafungi na wanaendelea kuishi? Huo ni uvivu. Uvivu wa kiroho. Uvivu wa uwajibikaji. Tusifanye, watafanya watu wengine. Hiyo ni social loafing. Kwa nini wategee watu wengine wakati wao wana nafasi ya kufanya kitu? Wasipofanya wao, ndio lawama baadaye zinatokea kwamba kuna kitu fulani hakipo sawa, kuna mtu fulani alisema hivi, tukifanya hivi na kwa hivi. Achana na watu wavivu ili na wewe uache uvivu. Kwa sababu njia pekee itakayokusaidia wewe uweze kuwa ni mtu mwajibikaji, lazima ukutane na timu ya watu wawajibikaji. Kwa sababu ukijiona wewe ni mwajibikaji katika kundi la marafiki zako au katika jumuiya uliopo, manake hapo sasa ni muda wa wewe kuondoka eneo ulilopo. Ina maana inabidi ujiboreshe, ujinoe zaidi. Chuma unoa chuma. Tafuta timu ambayo inawajibika vizuri ili mwisho wa siku wakunoe uweze kuwa yule unayetakiwa kuwa. Kwa sababu unaweza kuwa unajidanganya hivyo ulivyo kwamba nimefika sehemu, nimefika hatua, hii ni hatua nzuri sana kwenye maisha yako. Kumbe bado upo na watu wavivu, kwa hiyo unaona umepiga hatua lakini bado you still have more chances. You still have more opportunities. Kwa hiyo lazima uweze kucherish hizo opportunity kwa kuweza kuazimia kufanya kitu ambacho ulikuwa hujawahi kufanya. Kwa lazima uweze kuazimia, lazima uweze kuamua kwamba sasa naacha uvivu kwanza, alafu naachana na watu wavivu, kwa sababu uvivu unachochewa na unaambukizwa. Ukilielewa hili na kulifanyia kazi, siku baada ya siku utaanza kuona kuwa mtu mpya na maisha yako yatabadilika, marafiki watabadilika, lakini pia mifumo yako ya maisha itakuwa imeimarika. Hakuna kitu kizuri ambacho kinaweza kuendesha maisha yako mpaka mwisho kwa furaha na amani kama ukiwa na mifumo. Watu wengi hawana mifumo ya kuishi. Kwa hiyo wanaishiishi tu, kwa mwisho wa siku unakuta wanakuwa ni wana huzuni, mara kuna muda wanakuwa ni wapweke, kuna muda wana furaha, kwa sababu hawajui siku ikianza wanafanya nini, wanaishia wapi. Inaweza kawa pengine hauna kazi sasa hivi, sawa, nakubali, lakini mfumo ni kitu ambacho kipo. Yaani kutokuwa na kazi ya kufanya wewe usiwe na mfumo. Weka utaratibu wako vizuri, fanya maamuzi kuanzia leo ili kesho yako iwe nzuri zaidi. Kwa hiyo zingatia watu watatu. Cha kwanza, watu wanaolalamika achana nao. Watu wavivu jaribu kuwasaidia. Ukiona pengine wanakuwa wazito achana nao, kwa sababu hakuna mtu anayependa mizigo. Hakuna mtu anayependa mizigo. Kwa hiyo kama ukiwa na mizigo, mizigo, mizigo inachosha ndugu yangu. Hakikisha hauwi mzigo kwenye maisha ya watu wengine, na hata kama ukiwa mzigo unakuwa ni mzigo unaobebeka, kwa sababu kuna watu hawapendi kabisa mizigo. Naitwa Kalungu Psychomotive, unaangalia Command Your Day. Katufollow pale Instagram Chomoza TV, lakini pia kanifollow Kalungu Psychomotive. Na imani umejifunza kitu, na kama pengine mara ya kwanza kuweza kutazama katika kipindi hiki cha Command Your Day, hebu nenda subscribe, lakini pia unaweza kubonyeza kitufe cha notification upate taarifa za awali kuhusiana na kila kitakachokuwa kinapostiwa humu.
Share link na mtu mwingine aweze kujifunza, lakini pia kwa wewe ambao unahitaji ushauri wa moja kwa moja, unanipata kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0755 25 60 39. Asante sana Mr. Evans Juma Kamela, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo vya hapa hapa Chomozani.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.